وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا نداءه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba anayesarifu ahwali za ulimwengu kwa irada yake, Mola ambaye kwamba anayetupa neema mbalimbali zikiwa neema za batin na neema za dhahir, Mola ambaye kwamba aliyetupa neema kubwa, neema ya Kiislamu, ikakuwajibu wewe kama mwanadamu urudishe shukurani za dhati kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi ni kuzidi kutekeleza maamrisho ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko katika Ijumaa ya tatu, Ijumaa ya nne mwezi wa Shaaban, na Ijumaa kawaida kama Mtume alayhi salatu wassalamu alivyoeleza ni siku ambayo kwamba Waislamu wa ulimwengu mzima wanafanya tadhkara. Ni siku ambayo kwamba Waislamu wanaacha shughuli zao kulingana na amri ya Mola kwa ajili ya kuelezana mawili matatu yanayofungamana ama yanayoambatana na dini yao ya Kiislamu. Ndio ikawa ni siku ya pekee Allah aliponadia Waislamu wote kuacha shughuli zao na biashara zao wakimbilie msikitini ili wasikize mambo ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu aliyoelekeza ama aliyoyafundisha. Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, basi inapofika kithirisheni sana kuniswalia mimi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tutapata kuanzia usiku mpaka leo mchana, kuna watu wao shughuli yao ni kumswalia tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa ni Ijumaa, na sisi insha Allah tutatabaruku na kueleza mawili matatu yanayofungamana na dini yetu kulingana na msimu ambayo kwamba umetukabili mbele yetu, kulingana na zama ambazo kwamba ziko mbele yetu. Sote tunapata habari kwa mitandao, sote tunapata habari kwa mashehe mbalimbali kuwa mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambayo kwamba ni mwezi wa ummati Muhammad, mwezi ambayo kwamba ni mwezi wa Qur'an, mwezi ambayo kwamba ni mwezi wa kujitolea katika amali salihati mbalimbali, mwezi ambayo kwamba utajifunga nafsi yako, utaikanyaga nafsi yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ni mwezi wa khair, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa rahma. Kwa hivyo ni lazima upatilize wewe kama Muislamu. Lakini mwezi huu kando na kuwa na khairi zake ambazo kwamba twatajiwa ndani ya Qur'an, baraka zake ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amezieleza katika hadithi mbalimbali, ni lazima kuwe na vitu fulani ushikamane navyo ili upate khairi kama hizo. Si kila anayefunga atapata rahma ya Mola, si kila anayefunga atasamehewa na Mola, si kila anayefunga na akawa ndani ya Ramadhan atakabaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. La, kuna vitu fulani lao mtu huyo atavikosa, hata akafunga Ramadhani zote, huyo Ramadhani zake zitakuwa ni muallaq, zimewekwa sehemu mpaka vitu fulani vikamilike. Ndio leo inshallah itakuwa mada yetu. Miongoni mwa hivyo vitu ni cha kwanza, watu kusameheana. Kwanza ni watu kusameheana. Pili ni watu kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa mara nyingi sisi twakimbilia msamaha kwa Mola tukasahau sisi kwa sisi kusameheana. Msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala si kama sisi, Jalla Jalalu. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu akiwa anampenda. Hakuna kiumbe kinachopendwa na Allah kama mwanadamu, kwa sababu malaika walimpinga Allah, Wakati Mola anataka kumuumba mwanadamu, na alikuwa yeye anawaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka mwanadamu duniani. Tizama malaika wao, komenti yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwambia Mola wetu, wataka kuumba binadamu ambaye kwamba atakuwa fisadi, binadamu ambaye kwamba atakuwa na chuki, binadamu ambaye kwamba atakuwa na mwaga damu. Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, nyinyi malaika ni viumbe vyangu, lakini najua mambo ambayo kwamba msiyoyajua. Binadamu huyu atakuja kufanya ibada kwa ajili yangu mpaka wapite nyinyi daraja. Tizama Mtume alayhi salatu wassalam alipoenda safari yake ya Mi'raj, akafika fauqa sidratil muntaha, yuko juu peke yake, akamtizama mtu ambaye kwamba anaogelea katika nuru, akajiuliza huyu ni nabii? Akajibiwa la. Akauliza huyu ni mtume? Akajibiwa la. Bali akaambiwa huyu ni mtu katika wafasi wako ambao kwamba walikuwa wakimtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, leo daraja yake ni hii. Bimaana wewe mwanadamu una daraja na nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anakupenda. Mola katika kukupenda, mara nyingi binadamu anapendukia katika makosa. Binadamu yani alipoumbwa na Allah, mara nyingi 80% yuko kwenye makosa. Mwanadamu yoyote, wewe maadamu ni mwanadamu, lazima katika tabia yako kuna kukosea. Ndo hadithi ikaja, kila binadamu khata, kila mwanadamu ni mkosaji, kila mwanadamu, hata akawa anafanya ibada usiku na mchana, hata akawa yeye amejifungia nyumbani kwake, maadamu yeye ni mwanadamu hawezi kukosa sifa ya ukosaji. Allah subhanahu wa ta'ala alipotizama hilo, basi Mola akamwambia Mtume Muhammad awaambie hawa binadamu, nabi ibadi, wape habari waja wangu wasiwe na wasiwasi, hata wakafanya madhambi kiasi gani. Anamwambia Mtume Muhammad, nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu kuwa mimi Allah ni msamehevu tena mpole mwenye huruma. Nani kama Allah? We mamako hataka wana huruma, huwezi kumfikia Allah. Mamako hataka na huruma, hawezi kukusamehe madhambi yako. Leo Mola atatuondoshea hijabu ya macho, hijabu ya macho ondoke, kila mmoja aanze kumtizama mwenzake madhambi aliyoyafanya jana. Tuweza tukakimbiana mamsikitini kusibakia hata mtu mmoja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza katika kukupenda na kustiri madhambi yako. Pili, katika kukupenda Mola subhanahu wa ta'ala utakaporudi kwake yuakusamehe madhambi yako. Anytime mlango wake hajaufunga Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitaka Ramadhan itupate na tufunge tupate ladha ya ibada, kwanza tutafute msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola tusamehe, Mola subhanahu wa ta'ala tusamehe, na huo mlango ashatupa. Na akamwambia Mtume Muhammad, nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wape habari waja wangu mimi Allah ni msamehevu na ni mpole mwenye huruma. Huo mlango uko wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya makosa utakavyofanya, lakini Mola yuko tayari kukupokea kwa sababu Mungu yuakupenda, na akupendaye hawezi kukubali upotee, akupendaye hawezi kukubali uingie motoni, bali anataka uingie katika rahma yake, anataka uingie katika pepo yake. Hiyo ni jambo la kwanza. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutangaza yeye ni mwenye kusamehe, ndani ya Qur'ani akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, jamani kimbilieni katika msamaha. Yani acha shughuli zako mbio haraka. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika msamaha wa Mola wenu. Bimaana msamaha wa Mola ni wa kukimbiliwa. Utakapokaa wewe kama Muislamu ukalala ukawa wewe hujishughulishi na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi utapata hasara mbele ya Mola. Msamaha ni mfano wa kitu ambacho kwamba kiko mbele yako. Msamaha Ni mfano wa kitu ambacho kwamba yatakana ukitafute kiko kinakusubiri wewe. Bimaana ni ukae, mimi nimemkosea Mola, ni lazima nitafute tauba, ni lazima nitafute istighfar, kwa sababu ashakwambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Na msamaha wa Mola hauna kikomo. Msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala si kwamba amesamehe watu 1000 wengine, la, anytime Mola anasamehe. Sasa madhambi yako yaelekeze kwa Allah, madhambi yako yote yaelekeze kwa Allah. Mola akatuambia ndani ya Qur'an, kuna watu hughurika anapofanya kosa akataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sheitan humughuri, labda akaingiliwa na mawazo, hili ni kosa dogo, nitaomba msamaha, nikishazeeka nitaomba msamaha, ama nikigonjeka gonjeka nitaomba msamaha. Allah anatuambia ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Angalia, Mola anawapa habari watu ambao kwamba wanachelewesha msamaha kwake yeye jalla jalalu. Wewe unachelewesha msamaha, Mola anakupa habari. Jamani, sheitani anawahidini ufukara, na huyo huyo sheitani anawaamrisheni maovu. Hakuna kitu kibaya na kiovu kama mtu kutomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kibaya sana, ni kiovu sana. Mola anakuambia yeye anawaiteni katika msamaha na fadhila zake, na yani mambo ya riziki yote yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wasi'un alim. Mola ni mpana, Mola ni mkunjufu na ni mjuzi. Yeye ndo anatuelewa na kutufahamu. Hizi ni aya tatu nimependa kuzisema kwa sababu gani? Maneno ya Allah hayana shaka. Kwanza tumesema msamaha wa Allah ni wa kukimbiliwa. Pili, Mola ametuambia yeye ni msamehevu, yeye anasamehe na anapenda na ni mwenye huruma. Tatu, tuelewe sheitani asitughuri, tuwe siku zote twakimbilia kuelekea katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuje katika daraja ya pili, sisi kwa sisi, kusameheana sisi kwa sisi, kando na makosa uliyomfanyia Mola subhanahu wa ta'ala. Labda uwezo ukasema, uwezo ukamalizana na Allah siku ya Kiyama. Baadhi tuna lugha hiyo. Lau mtu utamnasihi kwa makosa aliyoyafanya, atakwambia nitazikwa na wewe, ama labda atakwambia nitasimamishwa na wewe mbele ya Allah. Naam, tayib, kila mmoja atasimama peke yake. Tayib, kila mmoja atakufa peke yake. Tayib, kila mmoja atazikwa peke yake. Lakini katika sheria makanuni ya Kiislamu sisi tunasihiane. Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa amali zake alifanya kazi ya kuwanasihi watu. Afadhali wewe kataa nasaha, lakini mwenzako amekufikishia. Na katika kufikisha dawa ya mtume kwetu sisi, mtume alikuwa akiumia, kwa nini hawa watu nawaambia hawasikii? Kwa nini hawa watu wanazidi kufanya madhambi? Akataka kutia nguvu katika dawa yake. Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia, lasta alaihim bimsaitir, hawa si wa kulazimisha, hauna nguvu na wao. Fadhakir innama anta mudhakkir, wewe kumbusha tu, wewe jukumu lako ni kukumbusha. Lasta alaihim bimsaitir. Sasa utapata mtu labda utamnasihi aombe msamaha kwa Mola, akwambie kwani umeona mimi ndo mwenye makosa sana? Ikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi ya kwanza iliyoko katika Riyadhu Salihin iliyopokelewa na Abi Huraira, anasema inni atubu ilayhi, mimi naleta tauba kwa Mola. Mtumi analeta tauba kwa Mola fil yaumi akthara min 70 marra, yeye analeta istighfari kwa siku zaidi ya mara 70, na huyu ashasamehewa na Allah. Itakuwa mimi na wewe tukitoka tu kwenye swala, ukiingia barabarani madhambi, mazungumzo yako ukianza kusema madhambi, muamala wako na majirani zako madhambi, swala zenyewe pia baada ziwe ni sulaha, swala zinakuwa ni swala za fisad. Yatakane istighfari tuilete kiasi gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye baada ya kunasihi umma, wakaja maswahaba, wakaja tabi'in, wakaja tabi'i tabi'in, wakaja salafuna saleh. Hawa wote kazi yao ni nini?
Ni watu warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba msamaha. Sisi kwa sisi, sisi kwa sisi kuombeana msamaha. Kuna mtu anaona anapomfata mwenzake kumwomba msamaha anajiona amenyongeka, ni mnyonge. Wallahi si unyonge, bali ni ushujaa. Mtu akikufata bana, kabla ya Ramadhani tusameheane, nilikukosea ndugu yangu, nisamehe. Hakuna kitu kizuri ambacho Mola anakipenda na anafurahika kama mtu kumuomba msamaha mwenzake. Bali katika watu ambaye kwamba Allah atawapa na chansi ya kwanza, fasi ya kwanza siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba waliosameheana. Hawa kwanza Mola atatizama amali zao. Lakini watu wenye chuki Mola anasema mwanzo wachelewesheni hao. Mwanzo hata riziki upande wa kupata, mtu kama ana chuki na mwenzake riziki yake inachelewa, na hata kama utaipata utapata kitabu. Mtu mwenye chuki hana rahma kwenye moyo wake. Mtu mwenye chuki nyumbani kwake hakuna baraka. Mtu ambaye kwamba haombi msamaha wenzake hana kheri yoyote kwenye maisha yake. Lakini anayeomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango ya kheri mbalimbali. Mungu akisema falladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao kwamba walioamini wakatenda mema, lahum maghfiratun min rabbihim wa rizqun karim, hawa wana msamaha kutoka kwa Mola wao, wa rizqun karim, na watakuwa na riziki, bimaana hatafuti riziki na tabu. Watoto Mola amemjalia kuna baraka ndani yake. Allahu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia milango mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye yuko tayari kusameheana na wenzake. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekaa na maswahaba, anawaeleza, anawaambia atakayeingia msikitini hapa ni mtu wa peponi. Na maswahaba ilikuwa tabia yao wao wakipenda sana mtume awape bishara za peponi. Wakashindwa na kushangaa, ni nani atakayeingia ni mtu wa peponi? Kukaingia bwana moja, akaswali raka zake mbili, akamaliza, akaenda zake. Wakataka wao kujua huyu ana amali gani ambayo kwamba mtume amempa bishara ya kuingia peponi. Mmoja akaenda kwake, kasafiri kama mgeni alipotea, akakaa nyumbani kwake siku ya kwanza, siku ya pili. Na Waarabu ilikuwa kawaida, ikifika siku ya tatu ndo anakuuliza, kwani ulikuwa umepotea ama umefata nini? Yule bwana akamwambia, bana, mimi siku moja nilikuwa nimekaa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema yoyote atakayeingia mlangoni hapa na kuswali ni mtu wa peponi. Ghafla tukiangalia nyuma ukaingia wewe, na mimi nimekuja hapa kutaka kujua wewe wafanya ibada gani ambayo kwamba Mtume amekupa bishara ya peponi. Akasema mimi sina ibada yoyote, kama ulivyoniona usiku ni kuamka raka mbili zangu, ni hivyo nitoke nene kibaruani, ila kuna kitu kimoja mimi hukifanya kabla sijalala, ninamsamehe kila ambaye kwamba aliyenikosea siku hiyo nzima, ninamsamehe kila aliyenikosea siku hiyo nzima. Na msamaha ni zawadi kutoka kwa, si kila mmoja anasamehe, bado utapata mtu wallahi huyo simsamehe mpaka siku ya Kiyama, wallahi huyo siwezi kuelewana naye mpaka nitakapotoka maisha ya duniani. Kwa nini ndugu yangu wajiwekea vikwazo kwenye maisha yako? Kwa nini ndugu yangu wajiwekea laana? Hiyo ni laana, mtu kutokuwa na moyo wa kusamehe. Sisi ni binadamu, na nishasema mwanzo, maadamu ni binadamu lazima tutakwaruzana, lazima tutakoseana, tukawekewa dawa, Mola atatusamehe. Ikiwa Jalla Jalalu twamkosea na Mola yuko tayari kutusamehe, namna gani sisi kwa sisi ambayo kwamba hali zetu dhuafa, mwenzake amekosea, labda mwingine anatafutwa kabisa, yataka kuombwa msamaha na atakataa, ni makosa. Allahu subhanahu wa ta'ala katika hadithul Quds anamwambia Mtume Muhammad, waambie waja wangu, inna Allaha afuun, hakika Mola mwenyewe ni msamehevu, yuhibbul afwa, anapenda wenye kusameheana. Ndugu yangu, Ramadhani tusiifunge kiwa jirani yako huelewani naye. Ramadhani isije kaingia rafiki yako ikiwa mjasameheana, Leo imekuwa ni msamaha wa mizaha, tumekuwa na msamaha mzaha. Kasida zitaimbwa, mtu atachukua picha atuomba msamaha. La, kuwa na msamaha wa kumaanisha kutoka moyoni, na yeyote anayekuwa na msamaha wa kumaanisha kutoka moyoni, Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia milango mingi, na hata yeye waliomkosea watakuja automatically kumuomba msamaha. Miongoni mwa maneno ya Saidina Umar akisema, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, siku ya Kiyama yule aliyeomba msamaha sana atakapopewa kitabu chake kutakuwa na kuomba msamaha sana. Alimwomba fulani msamaha, akaomba fulani msamaha, akamwomba Allah msamaha. Yani misamaha itakuwa mingi kwenye kitabu chake, mtu huyu atakuwa na furaha sana. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, ambaye kwamba amepata katika kitabu chake istighfari nyingi sana. Bimaana yule ambaye kwamba ajifanya na kibri hawezi kuomba msamaha, huyu ana hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, ni msamaha ndio kitu ambacho kwamba kikubwa. Soma Suratu Nuh, faida ya istighfari kwa wanaoleta istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ukileta istighfar, Mola subhanahu wa ta'ala atafungua mvua, na mvua ni riziki, watu watalima, watu watapata chakula, wafanyaji biashara, biashara zao zitafanya nini? Lakini asili ni istighfar. Wayumdidukum bi amwali wa banin, wataka mali yako ina faida izidi ni istighfar. Watoto wawe wengi na wenye baraka, wenye manufaa duniani na akhira ni istighfar. Lakini utakapojifanya wewe hautaki msamaha, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hauna nafasi, utakuwa kama Ibilisi. Ibilisi kwani kitu gani mpaka sasa twamlaani? Yeye amepewa chansi nyingi aombe msamaha kwa Allah, lakini yeye, mimi Ibilisi siwezi kuomba msamaha, mimi Ibilisi siwezi kumsujudia Adam. Hata baadhi ya riwayat ukisoma, siku ya Kiyama atapewa nafasi Ibilisi, yeye kosa lake ni moja tu, amsujudie Adam, lakini atasema ikiwa nilikataa kumsujudia yuko peponi, itakuwa leo siwezi. Allah subhanahu wa ta'ala, Ibilisi ndo maisha yake motoni. Ndugu yangu, msamaha ndo kitu ambacho kwamba bora. Tumekoseana, tusameheaneni. Mtume alayhi salatu wassalam, ndo nimalize nayo hadithi, anasema ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Ndugu yangu, twatenda madhambi, sisi tuna madhambi. Dawa ya madhambi ni istighfar. Wewe wataka mlango wa khairi ni istighfar. Hakuna sehemu utaenda wewe unasema mimi nakosewa. Maadamu unaishi duniani na wanadamu wenzako, tutakoseana tu, hiyo tuwekeane wazi, tutakoseana tu. Lakini katika kukoseana dawa yake ni kusameheana, si kuzidi kuchukiana. Leo tukikoseana ndo twazidi kuchukiana. Mtume alayhi salatu wassalam wakati wa swali usiku katika Lailatun Nisfi min Shaaban, na Aisha alimwambia, ya Rasulullah, naona urefusha sana swala, nafikiri umekufa. Akamwambia na Aisha, atadhirina hadhihi laila, wewe unajua ni usiku gani? Mtume akamwambia, huu ni usiku ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake, wa yuakhiru almushahada, anawachelewesha watu wenye chuki. Leo tumekuwa na watu wenye chuki na kuna watu wenye kuzidisha chuki. Yaani tumekuwa na aina watu aina mbili. Watu wamechukiana, bado utafute njia ya kuwasuluhisha, wewe watafuta njia wazidi kuwa mbali. Angalia, urongo ni mbaya, mtu kusema urongo ni kubaya, lakini urongo umeruhusiwa wakati ambayo kwamba unasuluhisha kati ya ndugu wawili ambayo kwamba hawaelewani, bimaana watu wapate kuelewana. Anas bin Malik anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja nimekaa nikamsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye akisema, na hii ni katika fima yarwihi an rabbihi, Hizi ni katika hadithi ambayo kwamba ni hadithul qudsi, Mtume anapokea kutoka kwa Mola wake. Mola anasema, ya ibni Adam, ewe mwanadamu, ma da'autani wa rajautani illa ghafartu laka, ewe mwanadamu, haukuniomba mimi na kunitarajia mimi Allah, isipokuwa mimi nitakusamehe Allah. Chochote ambacho kwamba unacho umemkosea Allah ukarudi kwake usiku ukakaa, Mola nisamehe, Mola atakusamehe. Ya ibn Adama, ewe mwanadamu, lau utakuja na madhambi au lau balaghat dhunubuka anana sama, madhambi yako yamefika mbinguni. Yani wewe umefanya madhambi mpaka mbinguni. Anaambia ni mtu gani amefanya madhambi mpaka mbinguni? Hujajiita Mungu shekhe, haujajiita Mungu wewe, bali madhambi yako umeiba, madhambi yako umesema urongo, madhambi umeteleza ukafanya, hujajiita Mungu. Mola anakuambia lau balaghat dhunubuka anana sama, madhambi yako yatafika mbinguni. Thumma astaghfartani, kisha ukaja ukanitaka msamaha, Mola wangu nisamehe, nimekosea. Ghafartu laka wala ubali, Mola anasema mimi nitakusamehe na wala sitojali. Huyo ndo Allah anayekupenda wewe, anaita kila mtu katika mlango wa maghfira. Msamaha shekhe hauna kikomo, hauna limit. Bali wengine mathala, mtu aweza akafikiria Mungu kama sisi, mtu aweza tunavyokasirikiana ndo Mungu anavokasirika. Alikwambia ni nani? Shekhe, Mola Subhanahu wa Ta'ala hasira zake ziko mbali sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala hasira zake ziko mbali sana. Sisi ndo twachelewa. Wewe umemkosea alafu unakaa unacheza. Umemkosea, rudi kwake na atakupokea Jalla Jalalu. Bala nakwambia ya ibn Adama, e mwanadamu, lau utakuja mbele yangu biqurabi al-ardhi khataya, ukaja na makosa yaliyojaa ulimwengu mzima, makosa, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakujilia mfano wake wa msamaha. Yani yale makosa yote Mola Subhanahu wa Ta'ala hatoyaangalia maadamu utakuwa humshirikishi. Twataka nini ndugu zangu? Ramadhani yaja, tutake msamaha kwa Allah, daraja ya kwanza. Pili, sisi kwa sisi tusameheane. Usione unyonge, mwendee mwenzako, ambia nilikukosea, naomba tusameheane, kwa sababu utatamani siku kumwambia nisamehe na siku hiyo hutawahi kuipata. Sayyidina Umar nawakumbusha amesema nini? Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfara kathira, ni furaha iliyoje kwa yule ambaye kwamba amepata kwenye kitabu chake istighfari nyingi. Tulete istighfar. Sayyidina Abu Bakar wakati wamtafuta Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia amweleze adhkar atakazozitaja kumuomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Soma tarehe ya Nana Aisha akimsikia Mtume Muhammad na akimwambia nifundishe ya Rasulullah. Soma tarehe za kina Sayyidina Umar. Hawa walikuwa ni maswahaba ambao kwamba wana bishara ya pepo, bali maneno yao mengine yamelingana na Qur'anul Karim, lakini hawakuacha suala zima wao kwa wao kusameheana na wao kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumuombe Allah kwanza atusamehe madhambi yetu. Kwanza Mola atusamehe madhambi yetu, alafu atulainishie nyoyo zetu, sisi kwa sisi tupate kusameheana, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.